Usalama uko imara, tuna vyombo vya ulinzi na usalama viko vizuri, viko imara, doria, lakini nature ya watu Wazaramo, Wazaramo sio wagomvi, Wazaramo sio watu wa vurugu, wao ni vita ya maneno tu, lakini kwenye swala la vurugu hamna.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwenye vita vya maneno sisi nafikiri tuna makombora duniani kote, lakini kwa swala la lile la amani amani na nini tuko vizuri sana.
Eh. Eh. Mm.
Okay.
Sasa unajua Kisarawe inapakana na mkoa mkubwa wenye kasikasi nyingi sana. Sasa wakati mwingine vijana wa mikoa ya jirani na wilaya wanakuja kupumulia Kisarawe,
Mm.
Mm.
Okay.
lakini wakifika huko wanakutana na shosho tu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wanafuata utaratibu hivyo. Kwa hiyo swala la amani liko vizuri, na ndio maana mnaona mpaka sasa hivi niko ofisini naendelea na kazi, hali ya usalama iko vizuri, wananchi wanaendelea na maisha yao.
Mm. Ndio.
Mm.
Mm.
Basi kwa kweli tuko vizuri, naomba niwahakikishie hilo.
Okay.
Mm.
Lakini yote ni kutokana na mikakati mizuri sana iliyowekwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi linafanya kazi vizuri,
Mm.
Mm.
na sisi Kisarawe kila kata ina polisi, kila kata kila kata.
Mm.
Lakini pili tuna jeshi la akiba
Ya polisi. Mm.
Mm.
ambao wako kwa vijana, tuna kamati za ulinzi na usalama za kata kwenye tarafa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mgeni akiingia lazima tujue ametoka wapi, wamekuja kufanya nini, wanakaa muda gani.
Mm. Kabisa.
Na sisi wa Kisarawe karibia tunafahamiana.
Ndio.
Kwa mfano tukiona hapo, tukiona Recho tunasema chombo ya Dar es Salaam hii.
Hii imekuja hii.
Kwa hiyo sisi tunajuana kabisa, tunasema huyu ni mgeni
Ndio. Mm.
Mgeni anajulikana.
na anajulikana, na hata kwenye hoteli ukifika lazima ujiandikishe.
Mm.
Okay.
Tukikukuta hujajiandikisha kwenye hoteli, jina lako tofauti na kitambulisho,
Mm.
Mm.
ni adhabu. Tunaweza ukaenda shambani ukaambiwa ulime heka 2 ndio urudi ujieleze. Kwa hiyo hilo tunaenda nalo vizuri sana pale pale.
Adhabu iko pale pale. Ndio. Hii imekaa vizuri na tumefurahi sana. Hata mimi nimethibitisha hilo kwa sababu pia nilikuwa nazungumza, niliona vyombo vya ulinzi hapa na mmoja wao nimezungumza nayo, na uzuri kabisa mheshimiwa, mmoja ni wa nyumbani kabisa. Kwa tukakuta na familia kabisa.
Hapa tuna utaratibu, askari wetu wanaokuwa kazini lazima wapige msosi.
Ndio. Ndio. Safi kabisa.
Kama mnaona hapo wanakula.
Na ukarimu sana.
Lazima sisi huku ni kazi na dawa.
Na ukarimu
Kabisa.
Kwa hiyo tumewekea utaratibu, mchana wanakula vizuri askari
sana.
Ndio.
wetu bure,
Yes.
I see.
na usiku hapo mnaona wanakula ambao wako night.
Eh, wanakula.
Mm.
Mm.
Kwa sababu mwingine anaweza kuwa amewahi wahi, wengine vijana hawajaoa.
Mm.
Mm.
Sasa lazima mtu anapokuwa anatembea usiku ana mashine, lazima wewe una nguvu za kushika mashine vizuri.
Mm. Mm.
Unaweza kukutana na K47 imeshiba, sasa unatembea unayumba tu.
Mheshimiwa DC, natamani kufahamu sasa mapokeo ya wananchi ama ushiriki wa wananchi kushirikiana na vyombo vya ulinzi na wewe kukusapoti katika kuhakikisha Kisarawe inakuwa salama. Ili kwa wilaya hii yako na kwa eneo hili, hii limekaa vipi mheshimiwa?
Nashukuru sana. Kwanza kabisa sisi Kisarawe tuna uongozi kuanzia ngazi ya shina, tawi, tuna utaratibu tulioweka kuanzia ngazi ya kijiji, mitaa na vitongoji, unakuja kata, alafu tarafa.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwenye kijiji kuna kitu kinaitwa halmashauri kuu ya kijiji na wajumbe 24.
Ndio. Ndio.
Hao ndo washauri wakuu, ni kama vile kamati kuu ya chama chochote.
Mm. Ndio.
Sasa ile halmashauri kuu ya kijiji inakuwa ina wajumbe kutoka kwenye maeneo yote ya kijijini pale.
Mm.
Kwa hiyo hiyo channel tunaenda nayo mpaka ngazi ya wilaya.
Ndio.
Lakini ikifika hapa wilaya na sisi tunaenda sasa mpaka mkoani kwa bosi.
Mm.
Kwa hiyo kwa vile tumekuwa na vikao vya mara kwa mara kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye tarafa mpaka wilaya.
Mm. Ndio.
Lakini vile vile tumekuwa na ziara mara kwa mara. Kwa mfano sasa hivi hapa wakati naingia hapa nilipata taarifa kuna watu wameingia eneo la Mafizi tayari.
Mm.
Kwa hiyo taarifa imefika mara moja, kwambia hawa wametokea wapi? Wametokea wilaya mkoa wa jirani.
Mm.
Kwa hiyo tunachukua hatua, wamekuja kufanya nini? Nani anawapokea? Ushirikiano ni mkubwa sana wa kutoa taarifa. Lakini kwa nini wanatoa taarifa? Wana imani na serikali yao, wana imani na viongozi wao. Kwa hiyo utendaji ule umepelekea sasa kazi yetu imekuwa ni rahisi sana ya kushiriki katika swala la ulinzi na usalama. Lakini sio hivyo tu, kila kata ina polisi kata ambaye anaishi kule kule kwenye kata. Kata zote zina polisi kata, na tuna mawasiliano ya wilaya nzima. Yaani sisi kwenye wilaya tunawasiliana kama vile unavyochati na mtu.
Na huo mfumo tumeutengeneza kwenye maeneo yote, hiyo ya kutuma message ama hiyo ya kupiga. Kwa hiyo hiyo imetuchangia sana ile, lakini kizuri zaidi ni uharaka kunapokuwa umetokea jambo. Na sisi changamoto kubwa tulionayo Kisarawe sasa hivi ni uvamizi wa wafugaji. Unajua Kisarawe tuna mapori mengi, tuna maeneo ya malisho. Sasa watu wamevamia ni wengi sana, lakini tunaendelea kupanga kwa utaratibu ulioko mzuri. Na leo tulikuwa na kikao cha kamati ya ulinzi na usalama kuanzia asubuhi mpaka mchana, baadaye tukaenda kwenye matukio mengine. Tumeweka mikakati mizuri kuhakikisha kwamba shughuli zinaenda. Kwa hiyo kwa huo umoja na uimara wa uongozi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia kwa mkuu wa mkoa, tumeweza kuweka mazingira mazuri sana. Lakini jambo kubwa ni kupokea ushauri wa wananchi wanaoishi kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye tarafa, kuhakikisha kwamba chochote wanachoshauri ndo wako kule, tunalichukulia haraka sana hatua kubwa sana ambayo tunaenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo kupitia hilo mambo yamekuwa mazuri sana na tunaenjoy kazi tunayoifanya, na unaona wananchi wanatoa ushirikiano. Wale ambao wanakuta wana changamoto za haraka wanakuja hapa na wasikiliza haraka sana. Ukiona issue yake ni kubwa, ninaenda site. Kwa hiyo sisi ofisini kwa siku 6 tunakaa ofisini siku 2. Siku 4 zote mimi nafanya kazi mpaka Jumamosi. Siku 4 zote niko site. Lakini jambo kubwa na zuri, tumewaunganisha vijana wote maafisa usafirishaji wa bodaboda kama mlivyoona. Mpaka sasa kwenye database yangu nina vijana 678 ambao wanaendelea kupewa mafunzo kwa kila awamu vijana 220. Kupitia chuo cha NT VETA, tunawashukuru sana mkurugenzi mkuu wa VETA, lakini vile vile kupitia kwa RTO tumekuwa tunafanya kazi vizuri sana. Tumewapatia mafunzo ya usalama barabarani, jinsi ya uendeshaji wa pikipiki, jinsi gani kujua aina ya pikipiki wanazoziendesha.
Ndio.
Hilo limetusaidia wale vijana kuwa nao karibu, lakini pili, changamoto zao kuzifanyia kazi kwa uharaka. Kwa hiyo hiyo tumetengeneza bondi kubwa sana. Unajua kisha washika hao afisa usafirishaji bodaboda ndo wametapakaa, wanabeba kila aina ya watu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo tunamwambia unabeba mteja, jaribu kumdadisi. We ni nani? Unaenda wapi ndugu yangu? Umeingia wapi? Baada ya hapo tunapeana taarifa.
Kabisa.
Unasikia DC bwana, kuna mtu namshtukia hapa. Yuko wapi? Basi tunafanya utaratibu wenyewe tunavyojua.
Alikuwa ananiambia hivi.
Alikuwa ananiambia hivi na hivi bwana, mimi nampeleka, anasema wewe mpeleke na mkarimu vizuri sana, baadaye tunachukua hatua. Kwa hiyo kwa kweli sisi ushirikiano ni mkubwa na tuna imani na vijana wetu. Tunaenda vizuri sana kwenye kazi hizo ambazo zinapelekea tunatengeneza umoja na mshikamano kuhusu mambo ya ulinzi na usalama.
Naam. Pamoja kwamba tumesema kuna amani kubwa katika wilaya hii ya Kisarawe, lakini tunaamini kuna kile ambacho kinatatiza, yaani kuna changamoto fulani inahatarisha amani ya Kisarawe.
Ndio.
Maana hata mbinguni ni hali ni shwari, lakini bado Mungu anasema shetani wewe nenda chini kwanza, ni bugu toka kwanza. Kwa hiyo kipi Mheshimiwa DC ambacho kitazama katika wilaya ya Kisarawe unaona kabisa hii pamoja na pambana kuleta amani na utulivu katika wilaya yangu, lakini hiki bado
Kwa kweli kitu ambacho mimi kinaninyima raha na usingizi mkubwa Kisarawe, na ndio tunatumia nguvu kubwa sana, ni migogoro ya ardhi. Kama mnavyojua kwamba Kisarawe tuna mashamba mengi sana, na ukiangalia wilaya nyingine zote za hii kanda ya mashariki karibia zimejaa, na kutoka Kisarawe kwenda Posta roundabout Dar es Salaam ni kilomita 26 27. Kwa hiyo hapa ni karibu, kutoka hapa kwenda airport kilomita 15. Sasa wakati nafika hapa nilikuta kuna kampuni 47 za madalali
Kampuni 47.
47, na hao watu wamekaa hapa zaidi ya miaka 30, wametapeli wananchi baraa.
Ndio.
Yaani mtu anafika anamdanganya mwananchi shamba, wanatengeneza hati za kimila, anachukua anaenda kukopea mikopo. Na nilifanya mkutano wangu mmoja Homboza Palale, walikuja wananchi zaidi ya 3,000
Na walikuwa ni wote ni migogoro ya ardhi.
wametapeliwa. Yaani kuna eneo kiwanja kimeuzwa mara 28. Na kitu kingine ulikuwa unakuta mtu anafika amenunua kiwanja, mwingine akajenga, mwingine anafika anabomoa anajenga juu ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo hilo ndio limeniumiza sana, lakini nashukuru kupitia kamati ya ulinzi na usalama tuliweka mikakati mizuri. Ndio maana mnaona nilikuwa na operation Achia geto, hamia hosteli, mara Kasumba Wese, mara Nyakabazongo, mara siku 14 za moto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo operation, kila operation ilikuwa na staili yake.
Ndio.
Yaani ni kama vile unavyomnyanyua kuku, mara umenyanyua miguu, mara kichwa, mara umeshika bawa.
Eh,
Kwa hiyo kila kata niliyokuwa naenda nilikuwa naipa operation yake kulingana na umuhimu wake na umahiri wake.
ndio. Kabisa.
Kwa kweli nawashukuru vyombo vya ulinzi na usalama, mahakama zetu, wanasheria, tulisimama imara, zile kampuni zote 47 na zilikuwa zijasajiliwa tukaziondoa.
Ndio. Mm.
Lakini wananchi huku tukaendelea kuwapa elimu kuhusu umuhimu wa mashamba na viwanja, kwa sababu huwezi ukawa Kisarawe hapa Kibaha wanauza siku ya mita moja shilingi 40,000, Kigamboni 60,000, Kiruvi 25,000, alafu hapa Kisarawe siku ya mita moja shilingi 2,000, 3,000.
Mm.
Ilikuwa ni wizi kuwaonea wananchi.
Ya mkubwa. Mm.
Kwa hiyo hiyo tukatoa elimu na imetusaidia sana, na tumemaliza migogoro mingi sana sana, migogoro mingi kweli kweli.
Mm.
Na mgogoro wa mwisho ambao nimeusuluhisha ilikuwa ni leo migogoro miwili. Mtu ameenda amenunua eneo la heka 80 kwa shilingi milioni 8.
Yes.
Heka 5 mwananchi anadanganywa kwa 100,000. Sasa mtu anachenji 5,000 5,000, 2,000 2,000 anamwekea hivi kwenye bahasha.
Itakuwa nene.
Basi nina mzaramu akishaona hela basi.
Anaona bahasha imenona.
Unasikia tawire kwisha.
Hatari sana.
Kwa hiyo hilo bwana tumelitoa elimu, tunaenda vizuri sana na umuhimu wa mashamba watu wameona, na sasa hivi wananchi wanauza square mita moja shilingi 8,000, 5,000, 7,000.
Bana. Ndio.
Tumepiga na ilikuwa ni vita kweli kweli, kwa sababu unanyang'anya dili la mtu.
Mm.
Tumeenda pale siku moja pale Parare, dalali mmoja ameuza kiwanja kimoja mara 28. Yaani ulikuwa mtu anafika ananunua, anagongewa muhuri, anaondoka, pikipiki analeta mwingine.
Mara 28.
Hapo hapo.
Na hasa watu wa Dar es Salaam wametapeliwa sana Kisarawe.
Mm.
Kwa hiyo hilo ndilo limeniumiza sana. Lakini kwa maelekezo yake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupitia kwa Mheshimiwa Rais tumeenda vizuri sana.
Mm.
Hilo ndilo lilikuwa changamoto. Changamoto ya pili ni uvamizi wa ng'ombe kutoka mikoa ya jirani. Imekuwa ni changamoto kubwa sana, na sasa hivi wananchi wanalima sana, tumeambia walime.
Mm.
Kwa hiyo unakuta usiku kama sasa hivi mtu anapisha ng'ombe zake fya. Lakini kutokana na uimara wa mikakati mizuri ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, tunaenda kulimaliza kabisa vizuri sana.
Ndio.
Kwa sababu gani? Tuko site masaa 24.
Yes.
Tunapishana wa kutoka wanaingia na tunaweka. Lakini tumetenga lunch.
Mm.
Tuna hekta 33,000 ambazo ni hekari nyingi sana.
Ndio. Sana sana.
Kwa hiyo tumegawa ranch. Kwa hiyo tunasema kwamba watu wafuge kwenye ranch. Kwa mfano una heka 300 unaigawa mara 4 au mara 6.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanakula huku kwenye heka 50, huku mtu majani anaota akimaliza anawahamishia huku, ile inakuwa ile ulishaji wa kuhamisha hamisha ule. Kwa hiyo imesaidia sana kupunguza hizo changamoto. Tuseme makubwa ni hayo.
Mm. Na tukiwa bado tumesalia hapo kwenye hiyo changamoto ya ardhi, na ukiangalia kuna sehemu ama ni fursa kubwa sana ya kufanya kilimo, lakini pia uwekezaji kwa yule ambaye anahitaji kujikita zaidi kwenye ufugaji. Sasa mimi natamani kufahamu pengine kuna elimu ambayo mmewapa wananchi juu ya kuthamini ardhi zao, lakini pia namna nzuri ya kufanya ufugaji ambao hautoleta migogoro ama mkinzano baina ya serikali na wananchi.
Nashukuru sana. Mwaka huu mwezi wa 4 Mheshimiwa Rais kupitia Sekretarieti ya Ajira ametuletea watumishi 201. Sisi Kisarawe kwa watumishi kwa hizi ngazi za kata na vijiji hatuna mtu anayekaimu, hatuna gap.
Mm.
Labda sasa hivi kuna wale wanaomba kwenda kusoma wawili watatu, na kila kata, kila kijiji kina afisa mifugo na afisa kilimo.
Ndio. Mm.
Mheshimiwa Rais alionana nao nafikiri mwaka jana mwezi wa 8 kama nakumbuka, amewapa simu aina ya iPad wote nchi nzima, sio Kisarawe.
Wote hao.
Amewapatia nguo, amewapatia buti na vitendea kazi. Kwa hiyo kila kijiji, mimi na vijiji 65, wote kuna afisa kilimo, kuna maafisa mifugo, kuna maafisa ugani hao.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kule wale sasa ndo wanawafundisha wananchi kilimo cha kisasa na ufugaji wa kisasa.
Mm.
Na wale sasa ndo wanatenga maeneo ya ufugaji, na nimekuwa ni kila mkutano naenda lazima nikutane nao. Na mara ya mwisho nimefanya mkutano cha ng'ombe nafikiri kwa tarehe 22 mwezi huu, ambao kulikuwa na changamoto kidogo, tumefanya vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Wiki iliyoisha nimemaliza mkutano mkubwa sana Gwata, na nilikuwa ni mkutano mkubwa sana, tuliendesha vizuri sana mkutano.
Mm. Mm.
Na hata leo nilikuwa nategemea kwenda sehemu nyingine kwenye mkutano, lakini nimeahirisha, na kesho naendelea na ratiba kuhakikisha kwamba tunaenda kuwapa elimu umuhimu wa ufugaji kwa kisasa na umuhimu wa kilimo.
Ndio. Mm.
Na hata sasa hivi mlikuwa mmefika hapa, nilikuwa naongea na wale madereva jinsi ya kupanga ratiba, tuangalie wakulima wale wa chini ambao kwa kweli tunataka tuwaboost, na ndio malengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwamba tunaenda tunalimia mtu mkubwa mwenye uwezo, tunataka hizi familia ndogo ndogo akipitishwa pale trekta lake liweze kumnyanyua.
Ndio.
Ni gharama dogo tu, 50,000 anachangia, inaenda ni mafuta tu, ni huduma kuweka mafuta pale wanachanga.
Tuseme ni mafuta tu. Mm.
Sisi tunakuja tunatifua ardhi unatia. Na sasa hivi tunataka waache kulima mihogo, haina faida, kwa sababu mtu anakuja anajaza kenta nzima 150,000, na yeye mwenyewe ndo anachagua, anang'oa mihogo anachagua, afa anambia sasa hii haina maana, anawasha gari kidogo, afa anarudi anasema sasa hii nikupe 20,000 itaoza hii.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunaingiza hasara. Kwa hiyo sasa hivi tunalima mahindi, tunalima ufuta, tunalima mbaazi, na sasa hivi mbaazi kilo moja shilingi 3,000 mpaka 4,000.
Ndio. Mm. Ndio.
Tunalima karanga, tunalima maharage.
Na ardhi ina support vizuri kabisa.
Kwa kupitia Wizara ya Kilimo, utafiti wote wa kilimo umefanyika Kisarawe nchini wote, Kisarawe mazao yote yanaota.
Ndio. Mm. Sasa kabisa.
Kwa hiyo hiyo ndio advice, lakini kubwa zaidi sisi tundo wilaya pekee tumeletewa miradi ya umwagiliaji yenye thamani ya shilingi bilioni 10.
Mm.
Kwa hiyo tunaenda kufanya irrigation scheme ya kisasa kabisa nchini.
Mm.
Hakuna wilaya yoyote ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza wizara kupeleka pesa nyingi kama sisi.
Mm.
Sisi tuna pesa miradi ya umwagiliaji bilioni 10. Ni kwa sababu gani sisi tunataka tulishe kanda ya mashariki?
Mm.
Kwa sababu maeneo tunayo, hali ya hewa ni nzuri, tuna udongo wenye rutuba na wananchi wameitikia kilimo. Na sisi tunasema familia moja hekari 2 ama zaidi.
Mm.
Utake usitake utalima.
Kaa vizuri.
Kaa vizuri.
Sana kabisa.
Kama utaki kulima basi wetoka Kisarawe.
Wewe tuambie unapata wapi chakula bwana?
Utapata wapi chakula?
Ndio maana kuku za watu zinaisha bila kufahamu.
Kwa sababu gani? Huko vijana anashinda kutwa nzima anabeti, anacheza PlayStation, anacheza pool table.
Mm. Ndio.
Hatuwezi kuwa na vijana wa hivyo.
Kabisa.
Sasa ukimaliza hao unasikia unapigwa roba ya mbao. Sasa hataki tufikie huko.
Kabisa.
Na sisi huku tumesema watu walima wazaane.
Mm.
Sisi hatuna family planning huko.
Kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukiwa tumesalia hapo kabla sija ama tujakuondoa hapo, mimi natamani kufahamu pia ama bunge hili la satellite linatamani kufahamu namna ambavyo msaada wa kisheria na namna ambavyo umewasaidia ile dawati la msaada wa kisheria kuwasaidia wananchi hususan wale ambao wana hiyo migogoro mmoja baada ya mwingine kupata haki yake kwa wilaya hii.
Nashukuru sana. Tumetumia approach za aina mbili au tatu.
Ndio.
Kwanza kabisa tuna wanasheria wazuri sana halmashauri.
Ndio.
Kitengo halmashauri tuna dada Lea, tuna ndugu yangu anaitwa Machumu, very smart.
Mm.
Lakini vile vile nimekuwa nikiongea na mkuu wa kitengo cha sheria anaitwa Hamza Jabiri Avisirigo.
Mm.
Ameleta hapa wanasheria 14 14 kila wakati. Na hao wote wamekuwa wakihudumia wananchi bure kabisa kwa siku. Lakini kulikuja na kile kitengo cha Samia, dawati la Samia, wamekaa hapa zaidi ya mwezi mmoja na nusu Kisarawe, wamefanya kazi nzuri sana, na hiyo tulikuwa tunatoa bure.
Mm. Yes. Hapa Kisarawe. Safi kabisa.
Lakini vile vile kupitia NPS, wanasema mwana mashtaka DPP wanamuhitaji kwa Kiswahili, mwanasheria mkuu wa mashtaka amefungua hapo ofisi, ametuletea maafisa 4.
Mashtaka.
Lakini vile vile tumeongezwa mahakimu hapa.
Mm.
Kwa hiyo ile sehemu ambazo zilikuwa zina magepu magepu tuko vizuri sana. Kwa hiyo michakato inaenda spidi kweli kweli, na hata kesi sisi hapa sasa hivi hazichelewi. Tuna mahakimu kama 4 nafikiri.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya kazi kama teamwork, lakini vile vile Kwa upande wa upelelezi tumeletewa afisa upelelezi mzuri sana Kisarawe. Anafanya kazi sana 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 sana.
Mm.
Kwa hiyo tumeona mambo yameenda vizuri sana, na wakati mwingine hatushauri sana wananchi waende mahakamani. Kama mtu ameelewana, wanaandikishana, tunamalizana, tunapunguza.
Mm.
Naambia bwana, wewe sikiliza, huyu bwana umempiga, umemdhulumu eneo lake, documents zake hizi hapa.
Eh. Eh.
Sasa unasemaje? Ah, DC kweli tuandikishane tu, hamna shida. Huyu hapo. Wengine wanasema bwana, kwa kweli huyu ameshawekeza na huyu tugawane, haina shida.
Mm.
Nimefika hapa nimekuta kuna kesi za miaka 18, 16, 15.
Hapa hivi.
Tumezimaliza, yes, tumezimaliza vizuri sana.
Safi kabisa.
Wanaandikishana vizuri, wanaelewana kabisa kuliko kwenda kwenye kila wakati.
Ndio.
Hata sasa hivi tulikuwa tuna kesi moja hapo nayo tumekubaliana wanaenda kumalizana tarehe 11.
Ndio.
Ni hapa Kazimzumbwi. Mngekuwa mimi nitawaalika.
Sawa.
Wamekubali, wamesumbuana tokea 2012. Lakini wameleta nyaraka pale, wameonyesha, waambia bwana, hizi nyaraka ni fake, huyu hapa na hati, wanafanyaje? Kwa hiyo tunaenda vizuri hivyo. Na watu kwa kweli nimekuwa nikiomba misaada, wilaya za jirani wanakuja, kamishna amekuja hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Safi kabisa. Mm. Ndio.
Pale tunapoona limetuzidi tunawaita wanakuja.
Safi kabisa.
Kwa hiyo hilo limesaidia sana. Yeah.
Na wananchi wanatoa ushirikiano vizuri.
Sana. Sasa tatizo la huku,
Mm.
wananchi wa huku wana changamoto moja. Mimi huwa ni mkweli, watanisamehe kama wananisikiliza. Likija swala la hela huwa ni wagumu kuwa wa kweli.
Mm.
Sasa tunachofanya tunaenda site.
Sawa sawa.
Unaitisha mkutano wa huku na wa huku pale mbili, mnaenda kwenye kieneo husika, kuna wazee pale wanaelezea vizuri, wanamwambia wewe bwana, mbona unasumbua hapa watu?
Pande zote mbili.
Mm.
Baadaye anasema nilipewa na ndugu yangu wa mbali. Basi baadaye mnamaliza vizuri sana.
Unajua kugundua kwamba kumbe shida iko sehemu fulani.
Iko sehemu fulani.
Safi kabisa. Mm.
Basi tuwakumbushe wasikilizaji wetu katika nambari ya kutuma maswali yao na yale ambayo
Kutaja sasa hivi wilaya aidha ni ndani ya Dar es Salaam ama ni nje, usitaje Kisarawe, lakini pia miongoni mwa ma-DC star tupo naye hapa, mheshimiwa, wewe ni star.
Mimi mtu mdogo sana bana.
Ile kama hujui ile unapaswa kujua kabisa, si ndio? Mheshimiwa, tunatamani kufahamu sasa kwa sababu tulisikiliza sote hotuba ya Dkt. Samia Suluhu Hassan na alizungumza vizuri kwenye swala la uzalendo. Sasa mimi natamani kufahamu kwa wananchi wako uzalendo na namna ambavyo wanaitafsiri amani vizuri na namna ambavyo wanapenda kuiona amani kwenye wilaya hii ya Kisarawe. Kwa upande wako ukiwa kama kiongozi wa ulinzi lakini pia na msimamizi wa wilaya hii ya Kisarawe, natamani kufahamu wananchi wapo katika mrengo gani kwenye hili?
Nashukuru sana. Mimi niseme kwamba siku Mheshimiwa Rais anaongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, nilikuwa nimekaa na vijana wangu ukumbini huko.
Ndio. Ndio.
Ni moja ya hotuba miongoni mwa hotuba nzuri sana za Mheshimiwa Rais. Kwetu sisi hotuba au kauli ya Mheshimiwa Rais yote ni maelekezo, ni utiifu na utekelezaji.
Ndio.
Na kuanzia mwanzo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza swala la amani, upendo na mshikamano kwa wananchi wake.
Ndio.
Na mimi niseme, kusema ukweli, wanasema mnyonge muoneeni, haki yake mpeni. Sasa wengine wanakosea, wanasema mnyonge mnyongeni. Sasa ukisha mnyonga si anakufa, atapata wapi haki?
Na haki anaikosa.
Mimi nasema mnyonge muoneni, haki yake.
Mpe.
Kwa swala la amani wilaya ya Kisarawe, wananchi wangu, wananchi wetu, wananchi wa Mheshimiwa Rais, kwa kweli wako wanalipatia kipaumbele sana.
Ndio. Mm.
Na baada hata ya ile hotuba ulikuwa unaona wanasema, Mheshimiwa leo kaongea jamani, kwa kweli Mungu amlinde, kila mtu asikie, mkanye mwanao.
Ndio. Mm.
Lakini sisi Kisarawe tumeendelea kupokea na kutii maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hata wakati wa uchaguzi mkuu sisi hatukuwa na lockdown.
Ndio. Kabisa.
Kabisa. Sisi tulikuwa tunakula bata tu huko Kisarawe.
Sawa sawa.
Wala bidhaa hazikupanda bei.
Tulikuwa tuna upandishaji video wakati sisi huku tunalima.
Na mheshimiwa, sisi kule tulinunua karoti moja 2000.
Sisi huko walikuwa wanakuja tuliwasaidia saidia jirani jirani hapa.
Unaona?
Tuliona joto.
Hata mafuta walikuwa wanakuja wanalalamika, tunasema kwa nini mnaleta vurugu? Mambo gani mnafanya huko? Oh, tusaidie. Sisi huko tuna maboga, viazi, maembe, machungwa, madafu.
Ndio.
Tulikuwa tunawasaidia, tunawapelekea sana.
Yes.
Kwa kweli huku tulikuwa na amani, hatukuwa na lockdown yoyote, hatukuwa na vurugu. Boda boda walikuwa wanafanya kazi, Shughuli zilikuwa zinafanya kazi kabisa.
Mm. Na hiyo ni masaa 24 kabisa.
Na mimi nimefanya mikutano yangu hiyo tarehe 29, 30, nilikuwa nacheza draft na vijana pale, tuna mambo yanaenda tu, wanakwambia huyo tutampiga sijui ni nini, hana shingo.
Mm.
Nikasema wewe njoo Kisarawe ufanye vurugu ndo utajua nina shingo ama sina shingo. Sisi hatukutaka mzaha na mambo ya msingi. Kwa hiyo sisi tuko tunaangalia tu kwenye vikripu kripu tu kwa nini, lakini sisi kwetu tulikuwa mashallah,
Ndio.
Kumbe ningekuja ningekuja tu huko eh.
bata msituni ilikuwa inaendelea kama mnaonge kuja njoo kabisa hata pale kwangu kwa wewe nafasi yako ipo.
Unanipokea tu vizuri. Ah,
Kwa hiyo sisi bwana, upande wa Kisarawe hamna shida swala la amani.
Ndio. Kabisa.
Na mimi niendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na kuwasisitiza wananchi tuendelee kupokea maelekezo mazuri ya Mheshimiwa Rais.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Maandamano hayalipi ruku, maandamano hayalipi bili ya maji, maandamano hayakuletei chakula, na huwezi kuwa unakubali mtu anakucontrol kwa remote.
Yeah. Mm. Mm. Kweli.
Unaenda unaharibu, unachoma kituo cha polisi.
Mm.
Leo unaibiwa, unaenda wapi kupata PF3 ukatibiwe? Unaenda kuchoma zahanati, bibi yako anaumwa, ambapo anatibiwa.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Rais ameelekeza wazee miaka 60 na kuendelea tibiwa bure. Unachoma kituo cha afya, bibi yako na hawa wazee wetu wengi, magonjwa ni mengi, mwili imechoka, kisukari, pressure, utatibiwa wapi?
Sawa. Mm. Kweli.
Unaenda unachoma kituo cha mwendo kasi, unasafirije kwenda kupambana Kariakoo, uende Chanika, uje Kisarawe ufanye mayo. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu sana. Mimi niwaombe vijana, masuala yetu, changamoto za vijana zitaisha kwa sisi kukaa na kujadiliana.
Mm.
Kwa mfano mimi hapa vijana wameniambia DC, hatuna leseni.
Mm.
Tumeenda tumeongea na chuo kikuu cha NIT, tumeongea na VETA na RTO, wanafundishwa wapate leseni. Sasa maandamano yanakupa leseni, maandamano yatakupa cheti cha VETA,
Haya kupi.
hapana
na ukishapata leseni tayari unafanya biashara.
kabisa.
Wanakuja wanasema DC, tunaomba tusaidie, tupewe mashamba tulime. Tumechukua tunaenda tunawapa mashamba wanalima. Hiyo ndio tunatakiwa. DC hatuna reflector ambayo angalau usiku ukiendesha gari ikikupiga mwanga inakufreki. Kuna mdau ameleta reflector kupitia mahusiano mazuri na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba taasisi za serikali zisaidiane. Hayo ndio mambo yetu ya vijana, tunatakiwa tukae tujadiliana. Tuna fursa nyingi. Mimi hapa sasa hivi tumeletewa Mheshimiwa Rais katuletea milioni 458 za vijana. Tunakaa wekeni vikundi mpate pesa ziwasaidie, matrekta hapa njoni mlime. Kwa hiyo maandamano hayawezi kusaidia kutatua changamoto zetu sisi vijana. Hata uhuru wenyewe wa nchi baba wa taifa alipata kwa kujadiliana.
Kabisa.
Sasa wewe leo unavuruga, unaleta vurugu ya amani. Kwa kweli mimi niseme tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mimi naomba niseme kwa niaba ya wana Kisarawe, Mheshimiwa Rais tumepokea, tutatii na hakuna atakayeandamana wala kuleta vurugu, na yeyote atakayesubutu
Ndio. Mm.
Ndio.
ni mwendo wa shosho. Hatucheki na yeyote, na ulinda wangu moyo, hamna kurudi nyuma bwana.
Hamna kurudi nyuma mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, mimi natamani kufahamu, umezungumza vizuri kwamba maandamano hayaleti chakula, hayaleti leseni wala hayakupi chochote kile.
Naam.
Elimu hiyo kwa vijana umejaribu kuipeleka ama umejaribu kuwasihi vijana kwamba wajaribu kuangalia zaidi maisha yao kuliko kusapoti vitu ambavyo vitaleta athari kwenye familia zao na maisha yao?
Ni kweli mimi nimekuwa nina vipindi na vijana.
Ndio.
Kwa mfano kesho nitakuwa na vipindi viwili, inaitwa Ongea na DC Magoti kupitia Kijiwe.
Mm. Mm.
Naenda pale tunacheza karata, tunacheza draft na mambo mbalimbali. Kwa hiyo naenda na kesho nitakuwa kijiwe fulani hapa Kisarawe mjini.
Ndio.
Alafu Jumamosi wasaidizi wangu watanisaidia kunipangia. Pale tunakutana na vijana tu, tunaishi kishikaji.
Mm.
Ni story tu.
Mwanzo mwisho.
Tunapiga story za maisha na nini, tunachanganya kidogo za mababies na nini. Mambo ya unajichanganya kulingana na uenda nao. Kwa hiyo tunafanya sana hiyo na wanapenda sana.
Mm.
Sana sana sana. Mpaka sasa nimeisha kijiwe kwa kijiwe nimeshafanya kata 7.
Mm.
Kwa hiyo na kila kata nafanya mikutano si chini ya 6 mitatu.
Mm.
Kwa sababu unajua bodaboda nao wana vijiwe vyao, wanatoka hapa, hawajichanganyi. Kwa hiyo tunaweka pamoja hapa hapa, na wameniomba mpaka vibanda vile vya kupumzikia tumeanza kuwajengea.
Mm.
Ukienda hapa Kisarawe ukauliza, nakwambia DC yule mshikaji hana shida. Hiyo ni kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba vijana wenzetu tukae nao tuwasikilize, iwe ni daraja.
Mm.
Kwa hiyo tunajishusha kule kuwasikiliza. Kwa hiyo hiyo tunaenda vizuri sana sana, na changamoto karibia nyingi sana na hata message wanatuma, wanatumia na wana DC, wana magrupu yao, bwana DC tunakuweka kwenye grupu mara moja, kuna mambo ya kujibu, nasema niwekeni.
Safi kabisa. Mm.
Mm.
Kwa hiyo na chati pale, wanauliza kweli kweli, wanaweka kuweka kitimoto, unawaeleza, unasikia DC, tunashukuru Mungu akubariki.
Mm.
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 Basi mimi natoka kwenye grupu.
Sawa
Okay.
Kwa hiyo tunaenda hivyo bana, tunakutaka njoo, naenda, kwa sababu ndo kazi aliyonipa Mheshimiwa Rais
Okay.
kabisa.
ya kukaa na watu wake, ni kwa niaba yake, kwa kushirikiana na halmashauri, watendaji wote wa serikali, vyombo vya usalama, kuhakikisha kwamba wananchi wako kwa salama, wanafanya maendeleo na maisha yanasonga mbele.
Mm. Safi kabisa.
Na hilo tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kweli, naamini tunaenda vizuri.
Okay. Yes, Mheshimiwa, miongoni mwa vitu ambavyo ni unaweza ikawa ni suluhu ya changamoto za uvunjifu wa amani na uhalifu ni kitu kinaitwa uzalendo. Tulisikia Mheshimiwa Rais ameng'aka kwenye ile speech yake, kwa maana ya hotuba, akatumia neno "who are you, mnatupangia mambo." Umeona kauli ambayo ilipokelewa tofauti kidogo na wengine wakaanza kuijadili na nini, lakini niliona inabeba uzalendo zaidi kwa taifa, lakini pia vijana na watu wengine. Katika hili eneo la Kisarawe, uzalendo, hali ya uzalendo ikoje kwa watu kupenda taifa lao, kwa maana eneo lao, kufanya kazi kwa ajili ya eneo lao na vitu vingine ambavyo ni kwa ajili ya ujenzi wa eneo hili.
Asante sana. Unajua neno uzalendo kila mtu analitafsiria anavyolielewa. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na lazima tuyatii. Yeye ni kiongozi mkuu wa nchi, ndo kama skana wa nchi, ameona na macho mengi.
Mm.
Kwa hiyo uzalendo ni kuipenda nchi yako na kuifia. Kwa mfano sasa, sisi tunasemaje hapa wana Kisarawe ni watiifu na ni wazalendo, kwa sababu kwanza wanaisikiliza serikali yao hapa.
Mm.
Mimi sijawahi kusema hapa kutoa neno lolote wana Kisarawe wakanikatalia kabisa kabisa, na tukikubaliana watekeleza.
Mm.
Mfano tulisema tunaomba tufanye uchaguzi wenye amani na haki. Mimi hapa kila baada ya miezi miwili nakutana na vyama, sisi tunaitana vyama rafiki.
Mm. Mm.
Sisi hatuna vyama pinzani Kisarawe, na tulishakubaliana hivi na hatuna vyama pinzani Kisarawe, tuna vyama shirikishi.
Kwamba upinzani havipo.
Mm.
Unaona?
Kishi marafiki.
Ehe, na kwa mfano wiki ijayo tarehe 12 tunakutana tena. Tulisema tunataka uchaguzi uwe wa amani na huru, hakuna kukashifiana, hakuna kutukanana.
Mm.
Na kulikuwa na wagombea 15 wa ubunge hapa na madiwani wengi sana. Kwa kweli tumefanya kampeni vizuri sana, hakuna aliyemtukana mtu, hakuna aliyemdhalilisha na hakuna aliyebandua bango la mtu.
Mm. Mm.
Lakini jambo jingine, hakuna mtu aliyeandamana wala kufanya vurugu Kisarawe tarehe 29.
Ndio.
Maelekezo ya serikali yalifanya vizuri sana. Kama kulikuwa na shida yoyote, uchaguzi ulifanyika vizuri sana. Hakuna aliyekimbia na boksi, aliyekabana, aliyefanya nini, hapana.
Mm.
Sasa vijana, mi nafikiri, mimi niseme kwamba turudishe mfumo wa wazee kukaa na vijana, kuwe na yale ya mijadala. Kila wazee wanapokaa, kwa mfano sisi jana wazee wa mkoa wa Pwani walikutana wao kujadili, baadaye na mimi hapo nakutanaga na wazee, nakaa nao, nakaa na vijana, nakaa na kina mama, nimeshakaa na wajane wote mkoa wa Kisarawe, wilaya ya Kisarawe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jambo kubwa ni wazazi wa turudi kwenye jambo la malezi.
Mm.
Malezi yamekuwa ni hafifu sana kwa baadhi ya jamii. Wewe ukaona mtu anatuma neno kwenye akaunti yangu mimi ambayo natumia bando langu, alafu unaingia unanitukana kwa sababu mimi nimemposti mtu wangu. Sasa kama mimi nimekuposti, nimemposti Recho, wewe upendi, na wewe kwenye akaunti yako mposti unayempenda. Kwa nini wewe unipangie unataka mimi nikusupport wewe ambacho mimi sina interest nacho?
Mm.
Kweli.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu anakuja kwenye nani anakwambia wewe cha ufupi wewe tutakuchinja. Sasa mambo gani? Mimi nimeposti rais wangu, wewe unanitishia kunichinja?
Mm. Kwa nini?
Anakuita kitoweo cha
Basi wewe unayemuona wewe unampenda sana, na wewe mposti wa kwako, kwani tatizo liko wapi?
ni kweli.
Mm.
Na mimi nije nikuwekee masharti kwenye. Lakini Mheshimiwa Rais alisema who are you?
Mm.
Kwa mfano mimi nimekuja kwako naanza kukupangia, bwana Toyo TV weka hapa. TV hujanunua wewe, nyumba ni ya kwangu, nimejenga au nimepanga, nalipa kodi, ruku napanga mimi. Au mtu anafika anasema toka kitandani kwako lala sebuleni.
Mimi ndo nikalale kitandani kwako.
Sasa wewe nyumbani kwangu unanipangiaje? Na nchi ni huru,
Yes.
Ndio.
ina katiba, ina rais
Yes.
Ndio.
ambaye yupo kikatiba na kisheria.
Yes.
Na hata maandiko, nilikuwa nimesikia ndugu yangu hapa anaongelea mambo ya maandiko kule Temboni, na mimi nasoma sana mambo ya Mungu, anasema baba yetu anajali.
Sawa. Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo nikasema kwamba hata maandiko matakatifu yameelekeza kwamba tutii mamlaka zilizopo.
Mm. Kabisa.
Sasa watu wanajiondoa fahamu, baadaye wanalalamika tumeonewa, tumefanyaje? Hivi kweli kweli unatoka nyumbani unaenda unachoma kituo cha mtu, unatoka nyumbani unaenda unaharibu muundo basi, alafu mtu anatamba.
Mm.
Mtu anasema tunataka haki gani? Unayotaka wewe haki ipi?
Mm.
Unatimiza wajibu, baadaye ndo unaomba haki.
Mm.
Wajibu unaendana na haki.
Mm.
Kwa hiyo mimi niendelee kuwasisitiza vijana wenzangu, matatizo yetu sisi kama vijana tuone viongozi husika, tujadiliane, yanaisha.
Ndio. Ndio. Mm.
Na mmeona mawaziri wanavyosafiri nchini, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya.
Kabisa. Sana sana sana. Sana.
Leo hii mimi niko hapa ofisini, umenikuta hapa saa 12, saa 1 tunasikiliza wananchi.
Kabisa.
Mm.
Hilo ndilo maelekezo ya Mheshimiwa Rais ametupatia, tuwahudumie wananchi wake.
Okay.
Kwa hiyo niwaombe sana, tusiwe na hasira sana kama wajawazito. Yaani unakuta mtu anaingia kwenye akaunti anatukana, anafanyaje? Hapana.
Ni kweli.
Hasira zijengi. Yaani unakutana na mtu ana hasira, hakujui tu,
Yes. Mm.
Mm.
anasema DC mbaya, Magoti ni ananitukana.
I
Sijawahi kuonana naye, hana namba yangu, sina namba yake, sijawahi kufika kwake, ananitukana bila sababu.
Ni kweli.
see.
Sasa utu uko wapi? Ndio maana Chama cha Mapinduzi kikaja na sera inaitwa kazi na utu.
Mm.
Utu,
Mm.
Mm.
utu hauna tofauti na ndugu. Mtu mwenye utu huwezi ukamfanyia hila.
Mm.
Ni sawa na sisi wanasema ndugu hawana mheshimiwa.
Mm.
Ndugu yako huwezi kumpiga, ndugu yako huwezi kumfanyia fitina, ndugu yako huwezi kumnyanyasa, ndugu yako huwezi kumfanyia mabaya.
Mm.
Kwa hiyo tuishi kwa huo undugu.
Kweli.
Mhm.
Na ndio maana sisi ukifika hapa mtu anakukarimu, anakupokea, anakupa maji.
Mm.
Mm.
Huo ndo undugu, utu.
Mm.
Unajali, unathamini utu, unatunza heshima ya mwenzio, huwezi kumdhalilisha.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema hivyo ndugu yangu.
Labda
Ongezea hapo kwenye utu hapo. Na mheshimiwa tumekuja hapa pia akatufanyia utu.
Ni kweli kabisa.
Tumekula, si ndio?
Umepata msosi?
Tumekula, tumeshiba.
Na bado nitawapa kuku.
Sawa.
Wa kwenda Irene kwenda kuchemsha huko.
Tawachemshia kabisa.
Mle supu.
Msikilizaji wa 103.3, kama ndio kwanza fungua redio yako, tukwambie tu leo tupo Kisarawe kwa Mheshimiwa DC Petro Magoti, mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Na mimi DC nitamani sana kufahamu ni njia gani ama mbinu gani ambazo wewe kama DC tangu
Teuliwa.
ulivyokaimu kiti hiko umetumia ukiwaambia vijana kwamba ninakuja sehemu fulani, wanakuja kwa pamoja, wanatengeneza magrupu.
Mm.
Ni upendo,
Ndio.
Kabisa.
huo ni upendo mkubwa sana, lakini natamani kufahamu hiyo njia ambayo umeitumia wewe kama DC, ukiwaambia tunakuja jamani sehemu fulani, wanakuwa kwa pamoja, yani unawakuta wengi wanajaa, wanataka kujua leo Mheshimiwa DC Magoti amekuja na nini.
Mm.
Ni njia ipi umetumia au mbinu gani kuweza kuwakusanya vijana mara kwa mara na wanakuwa wanakusikiliza na kukutii?
Kwanza kabisa vijana wa Kisarawe wana imani kubwa sana na serikali yao inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
La pili ni kwamba wanasikilizwa na yale wanayowasilisha yanatekelezwa ndani ya muda. Mimi huku tumesema kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia na mkuu wa mkoa anasema ni timu ya ushindi. Ni kwamba mwananchi akifika na shida yake, na kama hata navyoongea hapa watanielewa na maanisha, mwananchi yoyote akifika shida yake, mambo mimi kwenye wilaya hii ninayoisimamia pamoja na watumishi wenzangu, neno tutaangalia, nitakujibu, nafikiria, nipe muda, halipo.
Mm.
Okay.
Cha mchakato.
Mchakato, hilo mimi sitaki. Na nikisikia mtu amemwahidi mwananchi wangu ametoka kwenye kata, amefika hapa namwambia hebu rudi, utarudi wiki ijayo, sasa atapata shida.
Mm.
Sawa.
Safi.
Kwa hiyo mwananchi akifika lazima ahudumiwe ndani ya muda hapo hapo.
Mm. Mm.
Kama swala lake bwana linatakiwa litatuliwa kwenye kata, anapigiwa simu mtu wa kata,
Eh.
Ndio.
mtendaji wa kata, anaambiwa kuna shida moja mbili tatu, huyu mwananchi swala lake mmeshindwa kumsikiliza, ninamleta kwako, naomba kesho muda kama huu unipe mrejesho.
Mm. Okay.
Na asipoleta mrejesho, yule mtumishi wa serikali anatakiwa akaripoti kwa OCD. Unaelewa?
Mm.
Anachapa roka hapo masaa 24, alafu anatolewa anaenda na mhudumia. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais ametupa mshahara, ametupa ajira, lazima tuwahudumie wananchi. Kwa hiyo wananchi wana imani sana. Lakini kitu kingine mimi nimeelekeza watumishi wote wa wilaya ni lazima kupokea simu.
Mm.
Wapo wachache wachache, lakini tunaendelea kunyoshana.
Mm.
Ukitumiwa ujumbe, kama mtu amekupigia simu mara mbili hujapokea, kama uko kwenye kao mwambie nitumie ujumbe, sema shida yako, fafanua.
Mm.
Akikutumia unafafanua.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda na mwendo huo. Lakini jambo jingine ni ukaribu wa vijana wenzetu kwenda vijiweni, kwenda gengeni.
Mm. Mm.
Mimi nanunua hapa vitu sokoni mwenye wanaenda,
Wewe mwenyewe.
Mm.
Okay.
kwa sababu mke wangu haishi hapa, mimi naishi mwenyewe na familia yangu, watoto wangu.
Mm.
Kwa hiyo naenda pale gengeni, naweza nikasema kama nimepanga kupika saa 6, nitaenda gengeni saa 3. Lisali moja nitapita, natembea, naongea na wananchi, uliza pale sokoni, nanunua vitu, natembea.
Mm.
Wakati mwingine naenda nanunua nje ya Kisarawe, naenda huko Masaki, Msanga, wale mama wanaopanga vitu barabarani, na paki gari tunanunua. Hata jana tumenunua maembe, kama kisha yale maembe si yapo yameisha, tungewapa hawa.
Mm.
Jana nimeenda huko nimekusanya maembe baraa.
Eh.
Na kuna mengine nimeletewa yako pale, tutaenda nitawapa, mtaondoka nayo.
Sawa.
Kwa hiyo naenda nakaa napata muda, wanakwambia DC tunanyeshewa, tunajengea vibanda.
Mm.
DC hivi. Kwa hiyo ukaribu ule ndo njia pekee, na unajua mwananchi jinsi gani unavyomkarimu
Ndio.
Mm.
ndivyo anavyokupenda.
Mm.
Kwa hiyo Kisarawe wananchi wamekuwa waaminifu sana na watiifu kwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu. Ni watiifu sana, ni wasikivu.
Mm. Mheshimiwa, labda tukiwa tunamalizia malizia hapo kwenye swala la amani na hali ya usalama,
Na tuna dakika 25 tu.
25 tu zimebaki.
Mm. Yes.
Okay, sawa. Kumekuwa na haya mambo ulizungumzia kidogo kuhusiana na masuala ya mitandao, watu kushambulia mitandao, kupanga mambo ya uhalifu na maandamano. Pengine hapa kwako hakuna kesi yoyote ambayo ama mtu yoyote ambaye amebainika kuwa anashiriki katika kuchochea kupanga njama za maandamano? Maana sehemu kwingine tunasikia amekamatwa.
Hapana, vijana wetu ni waelewa. Walikuwa wanakuja vijana kutoka wilaya za jirani, wanakuja kushawishi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wakija kushawishi, vijana wetu wanatoa ripoti, Bwana DC kaja mtu fulani hivi na hivi.
Mm.
Basi sasa sisi tulishasema ni shosho.
Mm.
Kwa hiyo tukishambaini ni mtu ambaye anakuja hapa, hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo wanatoa ushirikiano mkubwa sana, na niseme tu kusema ukweli, sitaki niwasingizie vijana wangu wa Kisarawe.
Mm.
Kwa kweli sijasikia na hawana lengo hilo. Hata juzi Jumanne tulikuwa na darasa asubuhi, vijana 200 wale wanasoma mafunzo ya udereva, na alikuja mkuu wa mkoa, kama umeona mkuu wa mkoa wa Pwani alikuwepo, na jioni kuwa na vijana 200, jumla 400.
Ndio. Mm.
Tumekubaliana na mambo yaendelee. Sasa hivi wanajaza fomu kwa ajili ya kupata leseni. Kwa hiyo hakuna kabisa kijana ambaye wapo wanataka kuwashawishi, lakini kwa maendeleo waliona na kazi inayofanywa hapa
Mm.
Mm.
kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia,
Mm.
Mm.
sidhani kama yupo atatokea.
Mm.
Anasema moyo ni kichaka, lakini mpaka sasa
Yeah, kweli.
Ndio.
hapana. Na wamekuwa ni wa Kisarawe yuko salama, na wanajua mziki wangu, wanajua mziki wetu sisi, kwa sababu sisi tulisema tukikushika tu kama umefanya vurugu tunapima, unaenda kulima tu,
Kisarawe iko salama. Tayari kweli. Mm. Mm.
Mm.
unalima unarudishwa roka. Mimi hakusema sijui unampeleka wapi sijui wapi hapa akapumzika.
Mm.
Eh.
Mtu anayeandamana hana kazi.
Mm.
Sasa sisi tunampa kazi.
Ya,
Tunakutoa hapa na kupeleka sehemu Gwata kilomita 120.
Kwa mguu hiyo.
Nakumbuka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliwahi, kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza zungumza, akazungumza akasema faili lake lipo Kisarawe. Nadhani
Huko naomba nisiende.
sasa pengine nakubali sasa
Sisi bwana hatuna mzaha na haya mambo ya kilimo haya.
ile faili lipo Kisarawe hivi.
Kwa kweli sisi anayefanya vurugu Sisi kabla ya mchakato mwingine, hana kazi anayeandamana, la kwanza hiyo tumekubaliana.
Eh.
Mtu anaandamana hana kazi. Kwa hiyo wewe anayeandamana pap, tukimkamata gwata mafizi dororo, tunamkatia kule kipande, anakaa na mgambo wake, atalima na kweli atalima, atapata mazao.
Mm. Tutapata mazao.
Akitoka huko tunamtwisha maharage yake na mahindi, tunamwambia sasa kale.
Sawa sawa.
Hilo ndio tumepanga sisi.
Hii imekaa vizuri.
Na hili ni wito sasa kwa mantikio kuelekea hiki ambacho wanakipanga watu mtandaoni Disemba 9.
Na mimi naomba nimuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani atupelekee salamu kwa ndugu yangu kaka yangu Arubati Chalamila kwamba wale wanaoandamana afande Muliro akiwakamata atuletee Kisarawe.
Mm. Mm. Ako kabisa.
Maendeleo ya kulima.
Sisi tuna trekta na maeneo ya kulima. Tuna eneo Mwanarumango tuna heka 1000.
Ndio.
Kurui tuna heka zaidi ya 1800. Kwa hiyo wale anawakamata mimi nitaleta usafiri.
Mm.
Tuna lori la jeshi zuri sana hapa linaota kutu, halijabeba uhalifu. Mimi nitaenda niwachukue idadi yoyote, hata wawe 500, tunawapeleka huko wanalima, kwa sababu anaandamana hana kazi, sisi tutampa kazi
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ya kufanya.
ya kufanya. Kwa hiyo huu ujumbe wangu naomba kakaangu Arubati Chalamila, wewe ni mkubwa, ni bosi wangu, kwa unyenyekevu mkubwa unisamehe wale unaokamata, mwelekeza afande Muliro aongee na RPC wangu hapa Marcus, alete kwa Usidi Fortunata, tuwape kazi vijana wako, kwa sababu vijana wanasema hawana kazi, mashamba yapo, na Mheshimiwa Rais ametuletea ruzuku na mbolea tutawapa, mbegu tutanunua.
Kuna mashamba.
Akishalima tu tunamwachia, atakuja kufanya Parisi.
Mwenyewe.
Mheshimiwa, tuondoke kwenye ile kwa sababu na muda wetu pia unayoyoma na majukumu ya kesho kwako ni makubwa. Inabidi tukuache pia ukapumzike. Umeongea mengi mazuri ambayo yanapatikana katika wilaya ya Kisarawe na kiukweli kila mmoja ambaye ameyasikia kupitia Classic FM sasa hivi amevutiwa na wilaya hii na mikakati iliyopo mizuri sana. Sasa kwa kifupi ama kwa upana kama utaweza kutuambia ni miradi ipi mikubwa ya maendeleo sasa hivi inayotekelezwa kwa kasi sasa hivi katika wilaya yako ya Kisarawe, ili mwananchi ambaye anatamani kuhamia humu ama kuja kuishi huku ajue kwamba kumbe sio Dar es Salaam tu ama sio Arusha ama sio Mwanza, kumbe Kisarawe ni sehemu moja tulivu kweli kweli.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kwanza sisi Kisarawe tuseme ni matajiri wa miradi. Tuna ujenzi wa kiwanda cha korosho.
Ndio.
Unajua mkoa wa Pwani wilaya inaongoza kwa korosho ni Mkuranga.
Mm.
Tunafata sisi, wanakuja nafikiri Rufiji. Sisi tunajenga kiwanda cha thamani ya bilioni 4.
Bilioni.
Bilioni 4 Irene ukizipanda hapa mpaka Dodoma, alafu tena zinarudi. Ukiziweka humu ndani zinajaa kwenye ofisi ya DC. Kwa hiyo na kile kiwanda kimeisha kamilika, sasa hivi tunaenda kwenye uchakato wa kufunga mashine. Lakini pili, tumeanza mradi mwezi huu wa maji, visima vijiji 17 kata ya Mzenga, kata ya Mafizi, Vikumburu na Gwata nafikiri. Thamani ya mradi wenye bilioni 27 Mheshimiwa kalileta huko anatandika huko.
Mm.
Ni mradi ambao umeanza sasa hivi tunaenda nao mpaka 2029, ambao pia Mheshimiwa Rais kupitia kwa Korea wanachema.
Ndio.
Lakini vile vile tuna jengo la halmashauri liko hapa mlilopita hapa mna sasa hivi wana tumeshajenga limeisha, ambalo ilikuwa ni bilioni 2.4 hivi kama sikosei.
Mm. Ndio.
Ni jengo kubwa la kisasa limekamilika sasa hivi wanafunga mle furniture, wameshafunga muziki, kila kitu.
Mm.
Sasa hivi tunatengeneza hapo garden, geti limeshawekewa grili, kila kitu linaendelea.
Ndio.
Si hivyo tu, tuna mradi wa barabara kilomita 34.5.
Mm.
Lengo letu sisi sasa hivi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, anataka aone wilaya zinasomana. Tunataka sasa hivi Kisarawe kutoka hapa kupitia Mwanarumango kwenda Mlandizi.
Mm.
Sasa huku tuna marori, tuna viwanda vingi sana.
Ndio.
Dar es Salaam corridor, bandari kavu iko hapa.
Ndio.
Badala ya kuzunguka kupita Dar es Salaam kilomita 60 Kibaha, wanakatisha hapa kilomita 19, ambao ukisema kilomita 34.5 hiyo ni bilioni 1 zidisha ni karibia bilioni 50.
Mm. Wanafika kwa kabisa.
Iko hapa imetandikwa na inaendelea vizuri sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais alituletea milioni 300 za kuchimba visima 10 kwenye kata zile ambako Unajua Kisarawe ni wilaya yenye milima na mabonde, jiografia yetu tayari vimeshapigwa mzigo, inaendelea.
Ndio.
Si hivyo tu, tumejenga hosteli inaitwa Madugike. Sisi mkoa wa Pwani ndio tuna shule ya chekechea ya kisasa kabisa, ukifika unaweza ukahisi labda ni international school.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Rais kaleta pale shilingi milioni 320, tumetandaza pale. Tuna hosteli moja tumejenga milioni 160, inaitwa Kisangire, inabeba wanafunzi 80, imekamilika kabisa. Kuna shule moja inaitwa Muungano, Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi milioni 520, imeshakamilika ya kisasa nzuri kabisa. Ukienda hapo tuna bweni la Kisarawe Secondary School la wasichana linabeba wanafunzi 80, milioni 320, limekamilika, liko vizuri, na sasa hivi wanawezeka nyumba ya walimu.
Ndio.
Lakini si hivyo tu, tumejenga shule nyingi sana, tumejenga zahanati nyingi sana. Mambo ni mengi, mambo ni makubwa. Tuna shule, tuna kituo cha afya Vikumburu cha kisasa kabisa, kimegharimu pesa nyingi sana. Lakini pili, tuna ujenzi wa stendi ya mabasi hapo Homboza. Homboza Parare, kama unaenda kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu, daradara zilikuwa zinakaa barabarani pale, tumepeleka milioni 120, tayari mkandarasi yuko saiti na tumeshakubaliana, tunataka mwezi wa kwanza tuzindue ile nani.
Ndio.
Lakini pili, tuna upimaji wa viwanja. Moja ya migogoro ilikuwa mikubwa, serikali ilirudisha lile eneo mwaka 2018, inaitwa Homboza Parare, madarari wakalivamia pale.
Mm. Ndio.
Tunatengeneza tunalima barabara, umeshalima bado wanaendelea, tunapeleka maji, tunajenga pale, tumeweka hospitali, tunaweka shule, tunaweka msikiti, tunaweka makanisa, open space na viwanja, na watu unaitwa ni mji mpya wa Homboza Parare. Pale serikali inaingiza bilioni 3 milioni 300 na ushee.
Mm.
Huo ni mradi mwingine. Lakini vile vile tuna shule nyingi sana tumejenga, tunaendelea kujenga. Kwa kweli ni miradi ni mingi sana.
Kabisa.
Ukija kwa DAWASA wana mradi hapa inaitwa Masaki bilioni 27.
Umeuona ule?
Tunaupiga huo. Kwa hiyo bwana, sisi hapa miradi ipo ni bandika bandua, bandika bandua. Lakini pili, ukifungua ili dirisha langu hapa Kisarawe hatuna sehemu ya watumishi kula. Tumejenga kantini moja ya kisasa hapa. Tumesema hapa watu watakula kuku wenye hipsi, mbuzi na mihogo, korosho, kila kitu hapa. Mtumishi akifika hapa kazini anaenda anapiga pale supu ya kuku, anakuja kuhudumia mwananchi. Kwa sababu kitaifa mwenyekiti wa lishe ni Mheshimiwa Rais, ngazi ya mkoa ni mkuu wa mkoa, na hapa ni DC ambaye ndo mwenyekiti wa lishe.
Mm. Yeah, kabisa.
Sasa huwezi ukasema wanafunzi kuleni shuleni, watumishi wako wanapiga miayo ofisini. Kwa hiyo ukifungua dirisha hapo na tumepiga hapo kitu walipokuwa nalia wala askari, nafikiri wamelia pale chakula.
Mm.
Yeah.
Sasa humo ndani mkija baada ya wiki mbili, humo ndani ukiingia unaona kama huko pale peninsula. Kwa hiyo pale tutafunga hapo majiko ya kisasa, nyama choma na mbuzi. Mtumishi anapiga kazi, anasikiliza wananchi, akichoka anaingia pale anachoma kuku, anakula, anarudi hapo. Na tumeanza kufuga kuku.
Safi.
Sasa hivi tuna kuku kama 160.
Mm.
Tunataka unakula kitu natural fresh kabisa. Tuna mbuzi pale 30 wanamulika meme. Ulishawahi kuona mbuzi mwenye hipsi? Yuko Kisarawe Island.
Inabidi tuwahi siku moja mapema tuje tuwashuhudie hapa.
Kwa hiyo tutaandaa yeye, itakuwa ni maalum kwa ajili ya Channel 10 satellite, na mimi si ndo speaker.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwa kweli Mheshimiwa Rais amewatendea haki wana Kisarawe. Sasa hivi tuna mradi wa umeme ambao sasa Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na wamekuja mafundi, tumewaambia wanakaa hapo, tumewatafutia sehemu ya kaa, wanasambaza umeme Kisarawe yote.
Ndio.
Tumeshamaliza kwenye kata, tumemaliza kwenye tarafa, vijiji vyote tumeweka umeme.
Mm.
Sasa hivi tuko kwenye vitongoji, na tunataka kila mwananchi asilale gizani.
Sawa.
Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Mm.
Kwa hiyo kwa haya maendeleo mazuri, bado Mheshimiwa Rais ameleta matrekta, ameleta pembejeo, korosho zimenunuliwa sasa hivi. Kwa wananchi wana shida gani? Kwa hiyo sisi tunafanya huku kazi. Kwa hiyo ndio maana tunasema sisi ni mwendo wa shosho, hatuna muda wa stori wa kupiga, ni kazi tu, na wananchi wameisoma serikali sana, na tunaenda vizuri, tunaenda vizuri sana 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 sana, tunaenda vizuri.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Na Mheshimiwa, Mheshimiwa Spika DC wa Kisarawe, na tumeona sasa kwa sababu muda wetu ni mchache sasa hivi tunataka kukimbia
Naam, naam, naam. Haina shida, niko vizuri, nyie twendeni.
maswali hivi na vile. Kisarawe pia ina maeneo ya utalii, kama mapori mengi sana
Yes,
Mm.
huko.
yes.
Unajua kuna utalii. Sasa fahamu Kisarawe kwenye swala la utalii imejipanga vipi na mipango yao iko vipi, ama ile misitu yake na vitu vingine vyote kama katika upande mzima wa utalii.
Mm. Mm.
Nashukuru sana. Kisarawe tuna maeneo ni mengi sana ya utalii.
Mm.
La kwanza kitu ambacho tulichokuja kukifanya ni washukuru sana Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kupitia Wizara ya Utalii. Kuna sehemu zinaitwa Pugu Kazimzumbwi, uko napanda bata msituni.
Mm.
Hapo tunajenga roji 10 humo ndani.
Okay.
Mm.
Tayari 2 zimeshakamilika. Na leo Baraka utawapa ile video nilikuwa nimeenda kutembelea hapo Pugu.
Mm.
Tumepiga swimming pool ya kisasa hapo Pugu hapo ndani.
Hapo Pugu.
Ukiingia kuna sehemu inaitwa Dar es Salaam View Point.
Wow.
Mm.
Ukipanda pale mlimani unaiona Dar es Salaam yote hata usiku huu.
Sawa.
Huna haja ya kwenda sasa.
Huja hana haja ya kwenda, lakini vile vile huna haja ya kwenda Dar es Salaam. Lakini pale pale ndani imepigwa restaurant ya kisasa mule ndani. Sasa nyie vijana ambao mjaoa, kwa hiyo ukimtorosha mtoto wa mtu ukamtoa Dar es Salaam ukamleta humu ndani, wewe ndo huwezi ukajua huko Kisarawe bro, ni hatari.
Ndio. Ndio. Hatari sana.
Lakini pili sasa,
Eh.
tuko kwenye mchakato wa kuanzisha zoo.
Okay.
Zoo ambayo itakuwa na ukubwa wa hekari 8,000.
Mm.
Na pale kwenye zoo tunaenda tunajenga nyumba za vijiji. Inaitwa ni kijiji cha kisasa cha hali ya juu.
Sasa.
Haipo hapa Afrika, ipo South Africa na Dubai.
Okay.
Ndio tunaenda kuipiga hapo.
Hapo.
Inawekwa nyumba 100 pale. Yaani mle ukiingia, mamangu acha kabisa, mamangu mwanamke acha. Kwa hiyo ni utalii mzuri sana. Lakini pale sasa leo tumeingiza boti.
Mm.
Yule jamaa Baraka alisema ameingiza boti ngapi? Tumeingiza boti pale, kuna boti 10 tumeingiza pale. Makasia ya kupiga hapo, tuna mto mzuri sana hapo.
Sasa.
Lakini pale tena tumejenga kumbi hapo Pugu kabisa, tumejenga kumbi kama 5 zipo hapo.
Mm.
Naweza nikawatumia baadaye mkaona.
Ndio.
Sasa.
Kwa hiyo spidi ni kubwa, lakini sasa pili tumeanza mambo ya ile mnayosafiri kwenye kamba hivi inaitwaje?
Mm.
Mm.
Ile ya kuteleza ile.
Ya kuteleza ile.
Safi kabisa.
Makamba.
Hiyo hiyo tuseme ya kamba tu, watatuelewa.
Hiyo hiyo.
Ni Makamba.
Tunaifunga pale juu tayari mambo yanaendelea. Kwa hiyo lakini pili tumechonga barabara tunapigia Kimani kilomita 12.
Eh.
Mheshimiwa Rais ametuletea milioni 500 kupitia TFS.
Ndio.
Tumeshafanya mashindano ya magari, sasa hivi tunakuja kupiga mashindano ya pikipiki Afrika Mashariki.
Mm.
Mm.
Zitaunguruma hapa pikipiki zinaruda, kuna milima, mabonde, miteremko, kona kali sana bara.
Mm.
Huo ni utalii. Tunataka tuanze kufuga ufugaji wa nyuki.
Mm.
Na juzi nimewapatia. Lakini pili, Mheshimiwa Rais ameleta hiyo, nimewaambia mkandarasi mwezi huu tunaanza kusaini mkataba.
Mm.
Kilomita 34 Nyerere National Park inapita Kisarawe.
Mm.
Tunailiboresha hilo barabara. Lakini pili sasa tunataka tujenge kituo cha mapumziko cha watalii wanapoenda Nyerere Park, Nyerere National Park.
Mm. Ndio.
Somewhere hapo mambo yanaendelea.
Sawa.
Kwa hiyo utalii unaenda kasi kubwa sana. Jana nilikuwa nimekaa hapa na Azania Company Group, ndugu yangu Fuadi tayari ana eneo hapo zaidi ya heka 3,000, naye anaenda kufungua zoo yake ya wanyama wa kisasa kabisa.
Mm.
Lakini vile vile sasa hivi tunavyoongea tuna viwanda vikubwa 5 vinajengwa Kisarawe.
Kisarawe.
Tuna kiwanda kimoja kinaenda kuchakata kuku 300,000, 300,000 kwa mwezi hapa.
Mm.
Jamaa mmoja ameingia hapa na mzigo bara kutoka Urusi na Dubai, anaenda na utandika hapa.
Safi kabisa. Ndio.
Lakini vile kwenye miradi kule na warudisha nyuma kidogo, tunajenga chuo cha VETA.
Mm.
Sasa hivi tumeshapiga bati, tunaanza kupiga plasta.
Mm.
Chuo hapo wanafundisha watu kukaanga chips wenye huku kuku wenye hipsi, mbuzi wanono wanono, kila kitu pale.
Mm.
Irene akifika pale kila vitu anasema jamani, Channel 10 mnifungulie kituo Kisarawe.
Abaki huko Kisarawe.
Kisarawe. Kwa hiyo bwana
Classic FM ya mie huko kabisa.
sasa Mheshimiwa Rais akisema kazi na tunasonga mbele, unaipinga huwa you unapinga kauli ya rais. Tuko vizuri.
Kabisa.
Safi kabisa.
Mm.
Ndio, wewe sasa utalii nimemalizia hapo.
Kabisa.
Ukiongeza hapo, nikitaka kuona nitakuona.
Lakini pili tuna Kisarawe ndo tuna panzi wenye rangi ya taifa
Ndio.
Mm.
hapo Pugu Kazimzumbwi Bata Kisarawe.
Kisarawe hiyo. Yeah.
Wewe ukiingia mle na mtoto wa mtu, ndege tu ndo wanakuona na miti.
Mm. Yeah.
Ala.
Ukitaka tukupe chumba ambacho hakina mawasiliano unapewa.
Ndio. Mm.
Mura hamna mawasiliano, hamna TV.
Yeah.
Mm.
Ukiingia mle ni mwendo wa shosho.
Mheshimiwa DC, tukamalize na sekta ya afya. Ni moja kati ya sekta muhimu sana, na umeelezea namna ambavyo mipango, miradi, mikakati ya Kisarawe na namna ambavyo Dkt.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan anaiangalia Kisarawe kwa jicho la tofauti sana. Natamani uwasaidie maelfu ya wanakisarawe kwenye swala la afya, namna ambavyo serikali imejipanga kuhakikisha kwamba msimu huu ama awamu hii Kisarawe inabadilika sana.
Nashukuru sana. Kwanza sisi Kisarawe kwa wilaya kanda ya mashariki, sisi ndo tuna madaktari bingwa 11.
Naona sasa?
Hamna wilaya yenye madaktari bingwa halmashauri kama ya Kisarawe. La kwanza tulilofanya sasa hivi tulifanya harambee tarehe 11 mwaka jana, tukafanya harambee ya kujenga VIP, tulipata milioni 60. Tunaenda pale kujenga VIP ya kisasa kabisa. Yaani Irene ukifika pale ukisema tunasikia kisogo kinauma, unakaa pale wanakuambia unakunywa cappuccino, unakunywa au unataka likasusu au unataka tangawizi, daktari anakutibu, umekaa kwenye sofa unanesa.
Mm.
Mm.
Na ile VIP tunaenda kuijenga ndani ya siku 60 inakuwa imeisha, kwa sababu mzigo upo.
Ndio. Mm.
Lakini vile vile kila kata ina zahanati, ina zahanati kila kata, na tumeweka utaratibu mzuri, kila zahanati ina dirisha la mzee,
Sasa. Kila kata hiyo. Safi kabisa.
Mm.
Kila zahanati.
kila zahanati. Lakini vile vile kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mama mjamzito mimba 0 mpaka miaka 5 hamna kutibiwa kwa pesa, ni bure kila kitu.
Unaona? Kila kitu yani. Safi kabisa.
Ndio maana tunasema tuzaane, kwa sababu wewe unazaa mtoto mpaka miaka 5 hatibiwi. Akimaliza mtoto anaenda darasa la kwanza mpaka kidato cha 6 anasoma bure. Wewe ni kununua viatu, halipi ada.
Halipi ada.
Ada Rais Samia amelipa. Kwa nini usizae Irene?
Kweli.
Zaa mapacha mapacha. Na ndio maana sisi huku tunasisitiza watoto watu wale korosho.
Dapo dapo.
Sawa.
Hata mimi hapa natembea nazo kwenye gari.
Wow, ndio nakumbuka.
Na sasa hivi mwanangu ndo ameanza kutembea tembea. Nafikiri mke wangu nimeona anatema tema mate, nafikiri tayari. Kwa hiyo sasa hivi sisi ni kuzaana kweli kweli. Kwa hiyo swala
Agizo la Mungu.
la afya kwa kweli Mheshimiwa Rais ametendea haki Kisarawe.
Ndio.
Tuko vizuri, na ukitoka hapo hospitali iko hapo ndo mnaingia nayo hapa.
Kabisa. Ndio.
Mm.
Na hata jana tumshukuru TRA SACCOS Tanzania
Mm.
Ndio.
wametuletea vifaa vya milioni 9 kutusapoti.
Mm.
Wameleta pale vitanda, wameleta hizo curtains, hizi vitu vingi sana.
Mm.
Vyote tulivyoomba walileta jana chini ya mwenyekiti wa bodi Bi Kerege kutoka makao makuu ya TRA, na wameendelea kusapoti.
Ndio.
Hivi karibuni CRDB nao walituletea vifaa zaidi ya milioni 20, mashuka, neti, vitanda, kila kitu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo Kisarawe tuko vizuri na tuna madaktari kama nilivyowaambia bingwa wanafanya kazi nzuri, na sisi wilaya za karibu zote zinatibiwa hapa kwa ubora na huduma zetu.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Changamoto hazikosekani sehemu yote, lakini kwa kweli kwenye viwango vya huduma Kisarawe tunajitahidi.
Mm. Ndio.
Mwanadamu lazima akumbushwe, wakati mwingine kuna changamoto ndogo ndogo, hiyo ni kawaida.
Kabisa.
Hata mimi naweza kuwa naongea hapo nasikia huyu jamaa mbona anaongea haraka haraka kama cherehani. Ni changamoto ndogo hizo. Kwa hiyo kwa swala la afya kwa kweli, na afya kwa kweli niseme kwa upande wa afya tunajitahidi, tunaendelea vizuri pamoja na ziara kubwa tunazofanya.
Kuwa na afya njema ndio. Ndio.